Dhambi. Wachezaji wa Kiafrika hawaachwi huru. Ukimwacha huru mchezaji wa Kiafrika anaharibu. Analala saa 7, analala saa 8 kwenye mastarehe, umeona? Na sisi tuko kwenye msafara wa mkubwa sana. Kwa hiyo wasipewe uhuru. Kupewa uhuru wachezaji wa Kiafrika ni sumu kwao. Hiyo nawaambia kwanza viongozi, uhuru waliowapa wachezaji wale ndio uliotusababisha sisi tufungwe hata na watoto wadogo wale.
Ambayo pia ina trend mitandaoni juu ya mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi kwamba anahitajika dirisha dogo na Dar es Salaam Young Africans.
Ipi hiyo?
Wewe kama mdau wa Dar es Salaam Young Africans unazungumziaje swala hili kwamba kwenda kuziba gepu pale la mtu lakini hajulikani ni nani, ila Lameck Lawi tetesi zinaonyesha kwamba viongozi wa Yanga wanahaa ili kuweza kumchukua Lameck Lawi kumsainisha. Wewe kama mdau, kwako hili limekaaje au unataka kusemaje kuambia wapenzi na wasoka wa Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mimi nataka nikufundishe kitu katika maisha yako, mimi mtu mzima nikufundishe kitu. Ukiona nguzo inalegalega, basi ujiandae kuchukua nguzo nyingine mpya kuweka pale.
Unasema
Ukiona nguzo ya nyumba inalegalega, inatakiwa ujiandae kutafuta nguzo mpya uweke pale. Isipokuwa ukafanya hivyo, basi banda lile paa litakuangukia.
una maana gani mzee? Hebu waweke watu wazi wanaokutizama waweze kuelewa usemi wako.
Ehe, marhaba. Young Africa bwana, mabeki sisi tunao wachache. Umeona? Tunasajili tu nini viungo, maforward na nini, lakini hawaangalii huku nyuma, mabeki tunao wachache. Wewe angalia kitu kilichotokea sisi. Umeona hiyo? Huku nyuma hakuna mabeki. Mabeki wapo lakini sio wale wanaotakiwa kwamba kuwa mabeki. Unajua kuna mtu ile namba inakuwa ya kwake. Akikosekana inakuwa pale, hata akiwekwa mtu mwingine kunakuwa pale kuna kazi kuihudumia. Hata duniani huko ndio ulipo hivyo hivyo. Carlos alikuwa na Roberto Carlos alikuwa anacheza namba 2. Umeona hiyo? Akikosekana Roberto Carlos hali inakuwa tete. Kwa nini? Hali yani mpira wake yeye na uwezo wake na ulikuwa mkubwa. Sasa kwa Young Africa kumchukua Lameck Lawi ni sawa kwa sababu beki mzuri. Nawashukuru kama wana wazo hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mabeki walioko Yanga watoshi mpaka kwenda kwa Lameck Lawi?
Nasemaje? Kumchukua yule ni sahihi. Atakuja ataziba mapengo. Wewe na hebu niambie. Ndugu yangu Kibwana Shomari ni beki mzuri lakini sasa hivi kisha drop. Umeona yule mtoto Mkane ana nini? Matokeo yake wanamchezesha Jobu. Jobu wanamchezesha huku mbele pale wanapomtoa kuna kuwa wazi. Umeona? Kwa hiyo tukimpata yule Lameck atatusaidia. Umeona? Tukimpata yule atatusaidia. Unapomtoa pale nini Jobu kumleta namba 2, pale nani anakaa namba 4 nani?
Ni aina ya mfumo, lakini mwalimu alikuwa anampanga Nkane kuja kucheza namba 2.
Mfumo wa nini babu?
Tumeona katika mechi ya Black Stars.
Nasema umeona mechi chungu mzima lakini yule haja improve pale kwenye ile namba. Wewe tukacheze nini mashindano ya kafu namba 2 awe Mkane? Wewe unakubali? Tukacheze mashindano ya kafu namba 2 awe Mkane?
Inawezekana kutokana na mfumo wa mwalimu.
Mimi siwezi kukubali hilo. Mimi kwanza nakwambia hao kadiri ya kumchukua huyo Lameck Lawi kumtaka, bado hawajaangalia wapi wamejikwaa. Viongozi wanatakiwa wakae waangalie wapi wamejikwaa, sio kukimbilia kutafuta watu tu. Tumejikwaa wapi?
Lakini uongozi huu ndio uliofanya vizuri, misimu mitatu tuko bingwa.
Nasema hivi, nasemaje? Unaweza ukaishi duniani lakini ukaja ukapata matatizo. Si unaona mimi nimeishi lakini nimepata ugonjwa, simenisaidia. Nimeenda wapi? Hospitali nimepata dawa. Wanatakiwa viongozi pamoja na wazee wajiulize wapi wamejikwaa. Wasifikirie, wasikimbilie tu tunahama uwanja, haya tunahama uwanja. Kuhama nyumba sio tatizo la kusema kwamba wewe ndio hutopata matatizo.
Kwa hiyo leo unawakosoa viongozi wa Yanga.
Mchawi, ngoja kwanza. Mimi si napenda kuongea kweli kila siku. Mchawi uwe Ulaya akikutaka anakupata. Wala ukimbiliki. Umeona? Wakae wajaribu kujiuliza wapi tumejikwaa. Umeona?
Mzee Chembela, samahani kidogo.
Nisikilize nikwambie. Narudia tena, Wakae wajiulize viongozi pamoja na wazee wa Yanga wapi wamejikwaa. Kwa sababu mimi niko Mwandege. Mwandege na Mzinga. Mzinga pale kuna matawi hayo mawili. Siku iliyofunguliwa tawi la Simba kuna watu siwataji kwa majina walikuja kufungua ile tawi wakasema sasa hivi tuna kazi ya kuwafunika wachezaji wa Yanga. Wanatusumbua. Umeona? Lazima tuwafunike. Kwa kauli zao wanaongea pale kwenye lile tawi. Haiwezekani brother, mechi 10 Dube hajapata goli hata moja. Hiyo si kweli. Mimi nakwambia ukweli, lakini wao hawatafakari. Kwa nini huyu alikuwa Azam anacheza hivi, kaja Yanga hapa anapewa nafasi karibuni 10, baada ya kuliona goli anaona pembeni.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii ndio kauli mbiu ya Simba?
Inakuwaje? Tulia kwanza. Mimi nawaambia wale Yanga wakae watafakari, wasikimbilie kufukuza makocha, wasikimbilie kwa wahudumu watu, wasikimbilie chochote. Wapite kwenye matawi madogo madogo ya mtaani, wasikilize wanachoambiwa nini. Sio wanakaa na wazee tu wale pale wamekaa. Wanapata taarifa gani? Wale wazee hawapati taarifa yoyote ya matawi ya mkoani au ya kwenye wilaya. Watembee mule kwenye matawi yale, wakutane na wazee wenzao. Jamani, tumepotea wapi? Umeona hivyo?
Kwa hiyo unataka kuniambia
Mtu anakosa magoli lakini hawezi kukosa magoli ya aina ile.
nani visababishi vya hawa?
Ha?
Nani wanaosababisha haya kwa jinsi ambavyo unavyozungumza?
Mimi nasemaje?
Hebu tuweke wazi.
Mimi sitaki kumtaja mtu wa aina yoyote. Nawapa taarifa tu wazee wa Yanga. Lilipofunguliwa tawi la nini Mzinga pale la Simba, kuna baadhi ya watu walisema sasa hivi tuna kazi ya kuwafunika wachezaji wa Yanga. Basi nawapa taarifa hizo wazee. Wakae wakijua.
Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu ya Simba ya maana ya ubaya ubwela.
Sio ya sasa hiyo siwezi kujua kama Simba walifanya ubaya ubwela, I don't know.
Kwa hiyo leo viongozi wako unawakataa kwa sababu
Umeona? Mimi nawaambia wasituke. Usituke. Babu, unapoona ndani ya nyumba yako kila wakati kunatokea kitu fulani, inabidi wewe mwenye nyumba usituke. Kitu hiki vipi? Uangalie, sio ukimbilie tu. Eh? Uangalie, sio ukimbilie tu.
kuna jambo lakini umelisema hapa kwamba wasikimbilie kufukuza makocha.
Nini? Watu eh.
Sasa labda tuweke wazi ni kocha gani ambaye wewe unaona ama tayari umeshapata kwamba anaondoka?
Kuna yule black nasikia washamuaga. Nani yule sijui yule? Yule mweusi mweusi nani yule?
Nani huyo?
Hata simjui nani yule.
Msenegali?
Msenegali wanasema sijui kenda kusoma, sijui kenda kufanyaje eh.
Nani Ndao kwamba anaondoka.
Siwezi kujua, wanasema kenda kusoma lakini hayupo. Wamemleta yule kutoka KMC.
Sababu ni nini unahisi kwamba kuondoka kwa mwalimu?
Sielewi. Alafu mimi nawaambia tena hilo moja, wakae wakifikiri watu walisemaje. Alafu moja nawaambia wasitoe freedom kwa wachezaji, uhuru mkubwa. Ni dhambi. Wachezaji wa Kiafrika hawaachwi huru. Ukimwacha huru mchezaji wa Kiafrika anaharibu. Analala saa 7, analala saa 8 kwenye mastarehe, umeone. Na sisi tuko kwenye msafara wa mkubwa sana. Kwa hiyo wasipewe uhuru. Kupewa uhuru wachezaji wa Kiafrika ni sumu kwao. Hiyo nawaambia kwanza viongozi, uhuru waliowapa wachezaji wale ndio uliotusababisha sisi tufungwe hata na watoto wadogo wale.
Nani mtoto mdogo ambaye amefunga naye?
Si Tabora ana ukubwa gani?
Tabora mtoto mdogo kakufunga goli 3 unasema mdogo?
Ana ukubwa gani? Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
Kwani wewe msimu ulioisha ulimfunga ngapi?
Ndio maana nimekwambia, ndio maana imesababisha mpaka watoto wadogo wametuaziri.
Tabora kalipa kisasi. Kumbuka msimu ulioisha ulimfunga goli 3.
Nisikilize kwanza, kufungwa goli 3 ule ni mtoto mdogo tu.
Naye kalipa
Wanafungwa Azam goli 4, goli ngapi? Umeona? Wanafungwa Simba goli 5, goli ngapi? Yule kufungwa goli 3 kaona ajabu. Sema kwamba ule uhuru aliowapa wachezaji ndio umetusababisha sisi tupotee.
mechi mbili mfululizo. Huoni kwamba kuna kitu hapo ndani ya uongozi wa Yanga?
Kitu kitoke wapi? Kitu si wakala wajiulize.
Kwa hiyo uongozi uko sawa.
Kitu wakala hata kwenye familia. Mkiwa mnakosana, mnaona inabidi mjiweke kikao. Jamani, imekuwaje? Mboni familia yetu inakwenda hivi ovyo ovyo? Imekuwaje? Mtu mmoja pale, mtu mzima anasema hii sasa hivi tukae kikao tuzungumze. Sio ufikirie kusema Chembela bana ndo mzee wa kibuyu ndo alosababisha. Sio mzee wa kibuyu. Huyu sijui huyu nani? Na Solo huyu. Sio huyu nani? Alianga sijui Saidi Yanga huyu. Sijui nani huyu. Hamna. Wakae wajiulize. Wazee wale waitwe na uongozi, wakae nao wawaulize, wazee nyinyi ndo wazee wa kijiji hiki. Vipi hiki kijiji kinaingiliwa na wauni? Kwa sababu kijiji kimeshaingiliwa na wauni, kijiji cha Yanga. Umeona? Hiyo mimi nakwambia ukweli.
Tutagombana, tutafanyaje, lakini kijiji cha Yanga kimeshaingiliwa na wauni. Kwa hiyo wazee wanataka wakae wa discuss. Umeona? Jamani, vipi hawa? Hiki kijiji vipi? Kijiji kinakaa bila kufungwa bwana. Kijiji kinafungwa. Mtu hawezi kuingia ovyo ovyo. Lakini wao wameacha huru. Wanakula, wanakula, wanakunywa, wanafanyaje? Wamekaa wazee pale, wazee wa Yanga tu. Wazee wa Yanga uangalie unapotea wapi?
Lakini mzee Chembela, tunapaswa kuwapa kongole Tabora United kwa kazi walioifanya. Tumeona wameonyesha uwezo mkubwa.
Mimi nasema hakuna uwezo wote walioonyeshwa. Wale wamepewa uhuru, wamekuja pale washachoka, labda walikuwa na mapombe kichwani au starehe zilizidi, ndio hivyo. Hakuna chochote. Hawana uwezo wote wa kuwafunga wale Yanga goli 3-1. Si kweli. Wewe uoni yule nini yule Shoa Boy ananyosha mguu, unauona kabisa mpira unakwenda pale golini. Unaondoka.
Unataka kuniambia wachezaji wa Yanga kadamse sana?
Unanielewa ninachokwambia? Shuti mbili alipiga zamana, lakini zinakwenda hivi, ikikaribia kwenye mlingoti inatoka. Dube hivyo hivyo, wao wenyewe wadiscuss vipi?